Karibu, hii ni Court Store na mimi Christopher Sami. Nazungumza jinsi ya utoaji wa taarifa pale ambapo mtu anapata ajali. Kuna taratibu mbalimbali. Moja, kuna utaratibu ambao unapopata ajali, unapoumia, unaposhambuliwa, unapofanya nini, unatakiwa kwanza upite kituo cha polisi ambacho kiko karibu na wewe, ukapate ukachukue, ukatoe taarifa, uandikiwe hizo form za PF3, then ndio uende hospitali upokelee, utibiwe. Na kuna taratibu nyingine ambazo unapopata ajali unaondoka moja kwa moja mpaka hospitali. Unapofika hospitali, hospitali ndio inawasiliana na polisi, polisi anakuja kuchukua maelezo na vitu kama hivyo, unatoa taarifa ukiwa hapo. Sasa nataka nizungumzie jinsi ya hizi nani mbili zote, kwamba kwa polisi kwanza au hospitali kwanza, kwa nini wote wametumia haya na vitu kama hivyo. Ambao hii nadharia ya polisi kwanza, nyuma yake sheria inadai kwamba au msingi wa hivi vitu ni kwamba polisi kwanza, kwa sababu unatakiwa kwa sababu za kiusalama kuangalia usalama ukoje wa katika usalama ukoje, labda huyu mtu ni jambazi ama ni jambazi au amefanya mauhalifu au katokea tukio ambalo ni jinai na vitu kama hivyo. Kwa lazima uende polisi ili wakachukue taarifa na vitu kama hivyo. Lakini pia kama ni jambazi pia ana haki ya kuishi, ana haki ya kuhudumiwa, ana haki ya kupata matibabu na vitu kama hivyo. Kwa sheria hiyo hiyo inataka huyu mtu afanye hivi, afanye hivi. Sasa ile procedure kuna unatakiwa kwa sababu ya msingi ni usalama kwanza, lakini unapopata mtu anapata ajali, huyo mtu anatakiwa pia aende katika kituo ambacho kiko karibu, labda aende kituo ambacho kiko karibu na eneo la tukio. Lakini sio vile vituo vina daraja vyake, kuna vituo vingine vina vipokei na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia unakuta mtu anaamua aende kwenye kituo kikubwa, kituo cha kati, kwa sababu ya uhakika, kwa sababu si raia wote wanajua kwamba hichi kituo ni daraja gani, daraja gani, kwa aende daraja gani. Kwa hiyo ni changamoto nyingine. Kwa hiyo mtu anaweza akaenda direct moja kwa moja kwenye kituo cha kati, kufika pale unaanza mahojiano kwanza na kutoa taarifa. Kwa hiyo kuna procedure kidogo pale ambao hizo procedure zinachelewesha pia mtu kufika hospitali. Sasa hizo procedure pale wakati zinachukuliwa chukuliwa pale, unaweza pia ukahojiwa kwa nini ukupita kwenye kituo fulani ambapo ni kikubwa mpaka huku na vitu kama hivyo. Kwa hizo ni moja kati ya nani. Kwa hawa watu ambao wanataka ukipata ajali au ukipata shambulio lolote uende polisi kwanza, lengo ni kuweza kutoa taarifa ili sababu taarifa ili waangalie mambo ya kijinai na sababu za kiusalama na vitu kama hivyo. Lakini hawa watu wengine ambao nchi zingine au sheria zingine ambazo za nchi mbalimbali, nazungumzia ni nchi mbalimbali. Kwa hiyo kuna nchi zingine zenyewe zinataka kwamba ukipata ajali ni moja kwa moja hospitali. Kwa hiyo ukifika hospitali, wa dokta anapoassess kile mtaalamu wa afya au daktari au authorized personnel ambayo yuko afya, anapopokelewa, unaweza kuwa wakiassess kile taratibu za mapokezi zikifika, unapoweza kuwa assessed, wanapokuwa wanakutathmini, wanajua kwamba hii ni jinai, ni risasi, ni nini, ukapigwa, ni shambulio, ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanatoa taarifa polisi, polisi anakuja, ukiwa unapata huduma unaendelea kutibiwa. Hawa sababu zao nyuma hii kitu ni kwamba uhai kwanza, afya kwanza, kwamba lazima wakuokoe kwanza wewe, either ni victim au ni suspect. Kwa lazima kwanza upate uweze kuokolewa kwa sababu ya afya, then baada ya hapo mfumo wa system, justice system inaweza kachukua nafasi yake. Kwa hawa wote wana sababu, kila mtu ana sababu zake za muhimu kulingana na sehemu husika, kulingana na watu husika, kulingana na muda husika. Kwa hiyo sitaki kueleza zaidi ipi ni nzuri ipi ni mbaya, lakini pia changamoto ambayo imekuwa katika mfumo huu ambao wa polisi kwanza, kwamba unakuta labda mtu kagongwa na bodaboda alafu yuko pale. Sasa unapita, mtu anaopita na gari, watu wanamuomba labda huyo mtu mwenye gari kwamba ampeleke mtu hospitali. Huyo mtu amepata ajali, kapata ajali barabarani, hafahamiki na watu wote wamemuomba. Watu wengi hawapendi kumchukua watu ambao wameathirika na ajali barabarani kuwakimbiza hospitali kwa sababu ya hizo hatua kwamba lazima uende polisi ukatoe maelezo. Unakuta mtu mjui, ukifika pale pia kuna changamoto, ulizwe mambo ambayo pengine hauna majibu nayo, alafu yule mtu anapokuwa humo unaweza ukafika pale tena ukaanza kuambiwa labda huyo mtu hii sio ajali, ni kipigo na nini, shambulio na vitu kama hivyo, huyo mtu yuko hapo. Kwa kuna ile procedure ile Inaweza kasababisha mtu labda akafia kwenye gari au akapata madhara zaidi kwenye gari au vitu kama hivyo. Kwa wengine wanaamua wapite tu waende hivyo. Lakini nitaka kushare na hichi kitu kwamba kuna sheria za nchi mbalimbali au nchi tofauti tofauti zinatoa mitazamo hiyo miwili kwamba ajali unachukuliwa polisi kwanza, shambulio unachukuliwa polisi kwanza, ni victim unachukuliwa no, polisi kwanza. Lakini wengine ukipata shambulio, ajali, ni victim wa shambulio au nini na vitu kama hivyo, ni wapi? Hospitali kwanza. Kwa hawa wote wana sababu ambazo ni za msingi kulingana na wakati na mazingira husika, kwamba huyu anaangalia sababu za kiusalama, huyu anaangalia sababu za kiafya kwanza, uhai kwanza, kwa sababu usalama uko under control. Utakimbia lakini hauwezi ukajificha, utakimbia lakini huwezi ukajificha, nowhere to run. Kwa hiyo huyu ana nowhere to run, kwa ana uhakika kwamba ukifika pale basi utafika hospitalini, ukiingia pale kwamba rekodi zinakuwa zinasoma tu vizuri, kwa hiyo polisi anakuja anachukua vitu kama hivyo. Lakini vitu vingine pia ni mambo pengine ya budget, kwa sababu unaweza kukuta mtu ana budget ipo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo uwezekano wa askari kutoka kituo cha polisi kwenda pale, kwa sababu wengi wanakuta na usafiri, unakuta labda anatumia kwenye gari moja moja, wako wawili, au wanatumia pikipiki au wanatumia farasi. Kwa hiyo unakuta ni rahisi kwenda hospitali pale, anachukua taarifa na nini, kwa kama ni mhalifu na nini, basi taratibu anakuwa chini ya ulinzi wakati yuko pale. Lakini kuna sehemu nchi zingine pia wameweka police window pale pale hospitalini. Kwa hiyo polisi badala ya kwenda kituo cha polisi kunakuwa kuna window pale hospitalini. Kwa hiyo victim anapofika pale, basi yule yule pale katika taratibu anachukuliwa taarifa na ni vitu kama hivyo, zina transfer kwenye dirisha la polisi pale pale hospitalini, then anaendelea kupata matibabu. Kwa hiyo ni njia ambazo zote zinaweza kusababisha tu ile peace order ya jamii ikakaa vizuri. Kwa hiyo nilitaka kuweza ung'amue hivyo. Kwa hiyo jaribu ku comply, kuendana na sheria ya mazingira yako ya nchi uliopo, kwamba nchi yako inataka kitu kama cha namna hiyo kikitokea, hatua gani uchukue. Kama ni nchi nyingi za Afrika unatakiwa ukimbilie polisi, nchi nyingi za Ulaya nini huko unakimbilia hospitalini. Kwa hiyo ni hilo tu, endelea kufuatilia Court Store uweze kupata mambo mengi mengi na dondoo mengi za katika mambo ya kisheria, jamii na vitu kama hivyo, uchumi na vitu kama hivyo. Asante.